Hello mtazamaji, ninakukaribisha tena katika mfululizo wetu wa vipindi vya Trauma TZ. Mahali hapa tunajifunza namna gani ambavyo unapata maarifa ya kunenepesha ubongo wako, kuutumia ubongo wako vizuri, kuishi maisha marefu, kuepukana na magonjwa yasiyoambukiza, lakini pia kuwa na furaha siku zote. Ili uwe na furaha siku zote, endelea kufuatilia vipindi vyetu ili uweze kujifunza stadi za muhimu sana ambazo zitakusaidia katika maisha yako. Na leo hii nataka nikushirikishe tunasema dirisha la uvumilivu au window of tolerance. Dirisha la uvumilivu, utamgunduaje mtu ambaye yupo dirisha la uvumilivu? Nikupe tu dalili za msingi ambazo wewe au mtu mwingine aliyepo katika dirisha la uvumilivu utamjua yuko hapo. Kumbuka, dirisha hili ndio la muhimu sana katika maisha yetu, ndilo linalotupa hali ya kufurahi siku zote, ndilo linalotupa tuweze kufikiri kwa namna chanya. Dirisha hili ndilo linatupa tuweze kufanya maamuzi vizuri, lakini pia ule ubongo tuliosema ni ubongo wa binadamu uweze kufanya kazi kwa ufanisi. Sasa naomba nikueleze dalili utajuaje upo kwenye dirisha hili la utulivu, lakini pia dirisha hili la uvumilivu. Cha kwanza, mtu wa aina hii utamkuta ana furaha, huyu mtu ana amani, huyu mtu ana uvumilivu, lakini pia huyu mtu utakuta anajisikia utoshelevu bila kujali ana vingi kiasi gani, yaani anaridhika na vile alivyo navyo. Lakini huyu mtu pia utamkuta maisha yake yamejengwa katika misingi ya mahusiano chanya. Sio mtu wa ugomvi, sio mtu wa kulalamika, sio mtu wa kuhuzunika, sio mtu wa kukasirika bila kujali ni nini kimetokea. Kumbuka, dirisha la uvumilivu linajengwa katika ustahimilivu, kwamba bila kujali mazingira yoyote ya nje, bila kujali hali, tukio, bila kujali mtu kakufanyia nini, bila kujali sijui kazi ipoje au mazingira yapoje, bila kujali nini kimetokea mazingira ya nje, inakufanya wewe uwe vile kama ambavyo tunasema siku zote friji, kwamba ukiweka kiwango fulani cha joto kwenye friji, bila kujali hali ya nje ipoje, ile friji itatunza kiwango kile kile cha joto bila kuathiri nje, kuwe na joto kuwe na baridi, yenyewe ndani inakuwa well contained, inatunza kile kiwango ambacho umekiweka. Huyo ndio mtu ambaye yupo katika dirisha la ustahimilivu, na dirisha hili la ustahimilivu au uvumilivu ni la muhimu sana katika maisha yetu. Sasa katika maisha yetu, kutokana na pilika nyingi na changamoto nyingi tunazokutana nazo, lakini pia na malezi tangu tupo tumboni, huwa inaathiri dirisha hili. Kwa hiyo utakuta watu wanaenda juu au chini. Nadhani kama unavyoona hivi kwenye huu mchoro ni kwamba kuna neno hapa limeitwa hyperarousal. Ni mtu ambaye sasa akitoka kwenye dirisha la ustahimilivu tunasema ni dysregulation. Yaani huyu mtu hawezi kujisimamia au hawezi kujidhibiti. Sasa kwenye hyper ina maana ni mtu ambaye anaenda juu. Ukienda juu ya dirisha hili la ustahimilivu utakutana na namna mbili za mwitikio wa msongo wa mawazo. Mwitikio wa msongo wa mawazo katika ngazi hii utakuta ni either pambana au kimbia. Katika maisha wakati wowote ambao ulijisikia kupambana, sasa kupambana inaweza ikawa labda kumwambia mtu maneno makali, au inaweza ikawa kupigana kabisa na mtu au kugombana. Hizo zote zinaonyesha kwamba haukuwa katika dirisha la ustahimilivu. Na kumbuka pia, unapotoka katika dirisha la ustahimilivu, ubongo wako wa binadamu huwa unakuwa offline, muda ule unakuwa haufanyi kazi. Ndio maana mambo mengi unayoamua yanakuwa hayana mantiki. Lakini pia ukienda hiyo hyper, ukienda juu ya dirisha la ustahimilivu, kitu kingine utakachokikuta tumesema ni kukimbia. Popote ambapo ulikutana na tukio ambalo ukajisikia kukimbia, kuna mwingine amewahi kukimbia kazi, mwingine amemkimbia mtu, mwingine amekimbia hali au amekimbia mazingira. Muda huo huyo mtu hakuwa katika dirisha la ustahimilivu. Na kumbuka haya yote tunayozungumza yanatokea ndani ya nini? Ya ubongo. Sasa kuna sehemu ya pili, mtu mwingine ambaye akishindwa kujistahimili au kujisimamia katika hili dirisha la ustahimilivu anashuka chini. Kushuka chini ni yule mtu sasa ambaye atakuwa na machaguo mawili katika mwitikio wake wa msongo wa mawazo, ambao tunasema ni freeze. Freeze ni kukungua, yaani mtu anaganda, anakuwa hana la kufanya.
Alafu lingine ni fawn. Fawn ndio ile tunasema mtu anajidhabihu au anajiachia kwenye hali ya mazingira yake imwendeleze, yaani ni kama gari lililopoteza uelekeo, dereva anaacha tu steering kwamba litakalokuwa na liwe. Lakini pia hawa ndio tunawaita wale ambao wana uchawa ndani yao. Uchawa au lugha ya mtaani tunayotumia chawa, ni mwitikio wa mtu ambaye ana msongo wa mawazo. Kwa hiyo ametoka kwenye dirisha la ustahimilivu, kwa hiyo mwitikio wake huwa unakuwa ni hiyo ambapo anakuwa amejishusha chini, anakubali kila kitu, anasifia sifia tu. Huo pia ni mwitikio wa msongo wa mawazo. Kwa hiyo mtu katika akienda hiyo hypo, mara nyingi waga tunasema ana give up, anakata tamaa, kwa mimi siwezi kuendelea, mimi ndio hivi, mimi ndio hivi. Kwa hiyo utakuta either haonekani, anaweza kaja kazini lakini hayupo kwenye maisha, muda mwingi anakuwa tu na maumivu, ana huzuni. Kwa hiyo huyo ujue naye yupo kwenye dirisha la nini? Ametoka kwenye dirisha la ustahimilivu, yupo kwenye hali ya kutokuweza kujisimamia. Kwa hiyo kutoweza kujisimamia, kama nilivyokuambia, ile hyper huwa inabebwa na neno I don't care, kwamba mimi sijali, itakuwa mimi sijali, litakalokuwa na aliwe, sijui amemwaga mboga, mimi namwaga ugali, hivyo vyote. Huku chini waga inakuwa I give up, mimi nakata tamaa, mimi siwezi kuendelea. Kwa hiyo wakati wote ambapo ukijiona unaenda neno lako ni I don't care au I give up, ujue umetoka katika dirisha la ustahimilivu. Na unapotoka katika dirisha la ustahimilivu, ubongo wako wa kufikiri huwa haufanyi kazi, kwa kuwa muda huo huwa ubongo unakuwa offline. Na ndio maana matendo unayoyafanya ukiwa kwenye hyper au kwenye hypo huwa hayaendani na uhalisia wa ubongo wa binadamu au mantiki au akili ambayo tunatarajia uitumie katika mazingira tofauti. Ni muhimu na ninakuhimiza ubaki katika hilo dirisha la nini, la ustahimilivu, kwa sababu katika hapo ndio utaweza kufurahi siku zote, utakuwa na furaha siku zote, utakuwa na amani, utakuwa na upendo, utakuwa na uvumilivu, utakuwa na kiasi, utafurahi siku zote, utafikiri yaliyo mema tu, hutafikiria mabaya. Hivi vyote vinatokea katika dirisha la fursa ambalo ni la ustahimilivu. Kwa hiyo karibu tuendelee kujifunza, ili kiu ya moyo wangu ni kwamba siku zote za maisha yako yawe pale kwenye window of tolerance, au tunasema dirisha la ustahimilivu au la uvumilivu, kwa sababu hiyo ndio inafanya ubongo wako wa binadamu ufanye kazi vizuri. Nje ya hapo, ukienda hyper au ukaja hypo, ubongo wako unakuwa haufanyi kazi vizuri na unakuwa offline, lakini pia unakaribisha magonjwa mengi yasiyoambukiza hata yanayoambukiza, kwa sababu kinga ya mwili pia inakuwa imeshuka. Asante sana kwa kunitazama na kufuatilia mafundisho haya. Bila shaka tutaendelea kuungana tena katika vipindi vyetu hivi. Asante.